Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni. Bwana, jambo linazidi kuwa zito, mambo ni mengi, mambo yanazidi kuwa many. Bwana, kitu ambacho tumenotice ni kwamba kuna listi ya nominees kwa upande wa BET Awards kwa mwaka huu hapa 2024. Moja kati ya tunzo kubwa sana duniani, tuzo ambazo zina heshima kubwa, tuzo ambazo tunazifuatilia. Kusema ule ukweli, mimi moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana tunzo za BET, nafuatilia tunzo za MTV Base, nafuatilia tunzo za Grammy, mpaka upande wa filamu pia kama vile Oscars mimi nafuatilia bwana. Umeona bwana, kwa sababu ni wadau, sisi ndio wadau tunaopenda hivi vitu. Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana wadau wa music na entertainment kwa ujumla huwaga wanazipa nafasi ya kuzifuatilia. Sasa this time around ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 zimetoka nominations, yani wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tunzo hizo kulingana na category mbalimbali. Kitu ambacho ni kizuri, lakini ni habari ambayo ya kusikitisha, ya kustaajabisha na ya kutia aibu kwa upande wa Tanzania. Umeona bwana? Hatujui kwamba tunafeli wapi, tumekwama vipi, tumekosea wapi mpaka wasanii wetu hapa Bongo hawajawa nominated. Na ukizingatia kuna ngoma mbili ambazo tulikuwa tunajua kabisa kwamba zinaweza, hata kama ingekuwa ni tunzo za Grammy, basi tungekuwa nominated in either way. Umeona? Lakini inaonekana kwamba tumegonga mwamba kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa Bongo bwana kuna ngoma kama vile Single Again ya Harmonize. Tunajua kabisa kwamba kwa mwaka jana ilifanya vizuri, na hizi tunzo nomination ni based on the last year. Kwa wamebase zaidi kwa mwaka 2023, lakini zinatoka mwaka huu hapa 2024. Kwa hizi nominations zimetoka kulingana na wasanii walivyoperform kwa mwaka uliopita, mwaka 2023, mwaka ambao Watanzania wasanii wa kibongo, kuna wasanii wawili hapa Bongo walifanya kazi nzuri. Tunamzungumzia Diamond na Harmonize. Diamond aliachia Shoe, ilifanya vizuri kimataifa. Harmonize aliachia Single Again ambayo pia ilifanya vizuri kimataifa. Sasa tunashangaa kwa nini hatujawa nominated? Kwa nini msanii wetu hata mmoja basi hajawa nominated? Umeona, ni vitu ambavyo vinakera. Vitu ambavyo vinakera, vinakatisha tamaa, vinatufanya tuone kwamba bado sana tunatakiwa tusubiri, tujende, tukomae yani. So with all that said, tukirudi kwenye point ni kwamba kwanza kabisa kabla hatujafika mbali na nataka nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe kwa sababu hapa tunakuletea habari ambazo tuna dive deep, tunafuatilia hivi vitu kwa undani, tunakupa full detail kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. So hakikisha umesubscribe, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba of course kama nilivyosema hapo awali kwamba BET Black Entertainment Television ya Marekani imetoa tunzo, imetoa nominations za tunzo kulingana na wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka uliopita. Umeona? Wasanii ambao wanawania tunzo hizo. Umeona? Na hapa tuko na listi kibao. Nikisema kwamba nikutajie zote hizi tutakimbizana, tutapoteza time hapa, naweza nikatumia hata masaa 4, lakini obviously utakuwa unaziona kwa kupitia screen. So kitu ambacho tume notice bwana hapa ni kwamba tuta focus zaidi kwa wasanii kutoka upande wa Afrika na the way ambapo baadhi ya page ambavyo zimesisimka kuposti kuhusiana na wasanii ambao wamekuwa nominated zaidi. Umeona? Lakini kwa upande wa Afrika tunaweza kusema tu wazi ni kwamba kuna nchi mbili ambazo zimeonekana kurepresent zaidi kama vile Nigeria pamoja na South Africa. Umeona? Kama kawaida na Nigeria it's obvious kwamba tunaelewa kabisa kwamba Nigeria lazima watakuwa nominated. Lakini pia kwa upande wa South Africa of course kuna wasanii wakali, lakini msanii ambaye sasa hivi anashikilia bendera ya South Africa bwana ni Tyla aliyeimba Water. Msanii mzuri, ana sura nzuri sana. Nadhani pia muonekano wake ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya career yake ya muziki i escalate hivi, yani iende. Umeona? Kwa sababu huyu Tyla tumemwona na content creators wakubwa sana, hata wale wa Twitch kama vile wakina Kai Cenat wakiwa wanafanya naye content. Umeona? So it is what it is. Umeona bwana. Kwa hiyo Tyla sasa hivi ndo msanii ambaye anaishikilia bendera ya South Africa kwa sababu huyu bidada amefanya mpaka remix na Travis Scott, msanii ambaye ana pesa na ana status kubwa sana Marekani. Umeona? So full list ya nominees for BET Award ni kwamba imetoka, na katika hii list ni kwamba Drake ndiye msanii ambaye amekuwa nominated zaidi. Umeona? Drake ndo amekuwa nominated zaidi, amekuwa nominated katika category 7 BET Award kwa mwaka huu wa 2024. Alafu mwingine ni Nicki Minaj ambaye yeye amekuwa nominated katika category 6.
Kwa hiyo hao ndo wasanii ambao wamekuwa nominated zaidi. Kwa hiyo wana potential ya kupata tunzo nyingi zaidi kama vile Drake 7 amepata nominations 7, Nicki Minaj amepata nominations 6. So hatimaye waandaaji wa tunzo za BET, Black Entertainment Television, wametangaza listi ya wasanii wanaowania tunzo hizo kwa mwaka huu hapa 2024, ambapo Drake Drizzy ameonekana kuwa kinara kwa kuchaguliwa kuwania katika vipengele vingi zaidi, yani vipengele 7. Akifuatiwa na Nicki Minaj akiwa kwenye vipengele 6, Keyshia Cole, Sexyy Red, SZA wakiungana kwa idadi ya vipengele vitano vitano. Yani hao wengine Keyshia Cole, Sexyy Red, SZA, hao wao wamekuwa nominated katika vipengele vitano. 6 Nicki, 7 Drake. Okay. Kutoka Afrika wasanii ambao wanawania tunzo hizo za BET ni pamoja na Burna Boy Graham, yani Burna Boy kutoka Nigeria, Seyi Vibez kutoka Nigeria, Asake kutoka Nigeria, Tems Baby, Tems kutoka Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria, Tyla kutoka South Africa, Focalistic kutoka South Africa, Tyler ICU kutoka South Africa. Hii aibu hii. Yep. Hii aibu mwanangu. Yaani hii aibu kichizi yani. Yaani mpaka Focalistic kweli. Maana hapa wabongo wengi sana nikiwaambieni hebu nitajieni hata ngoma moja ya Focalistic ambayo imefanya vizuri mwaka jana, unaweza ukawa hujui. Lakini still amekuwa nominated. Umeona? Huyu Tyler ICU simjui mimi, lakini amekuwa nominated. Hawa kina Ayra Starr, Tyla, huyu Tyla aliyeimba Water namjua. Tyla aliyeimba Water na Tyler ICU ni vitu viwili tofauti. Ni wasanii wawili hao tofauti, ambapo by the way wote wamekuwa nominated. Ila Tyla ana deserve kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni mega hit. Umeona? Inataka kuwa kama Calm Down ya Rema. Umeona? Lakini Burna Boy na wengine hao wote wamefanya poa. So it is what it is. Ni kwamba kutoka South Africa kuna Tyla, kuna Tyler ICU, alafu kuna huyu Tyla Water, alafu kuna Focalistic ambao wote wamekuwa nominated BET. So mastaa wa Marekani kama vile Sexyy Red, Gloria Pimp, Latto 77, Victoria Moet wanatarajiwa kutumbuiza katika siku ya hafla hiyo ya ugawaji wa tunzo hizo ambayo itafanyika mnamo mwezi Juni mwaka huu 2024, tarehe 30 huko Los Angeles nchini Marekani. So habari ndio hiyo. Ndugu zetu, tuwaombee wasanii wetu wa Bongo waendelee kufanya kazi nzuri, waache mabifu, washikamane, wasapotiane, wafanye collab na wasanii wakali, watoe ngoma kali ambazo zitahiti worldwide, ili next year labda na sisi pia tuwepo katika tunzo at least hata hizi za BET, maana Grammy huko inaonekana sisi bado, lakini at least basi hata BET na sisi tuwemo. So naomba wote tuseme inshallah. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.